Kwa majina naitwa Jawa Masomo, ni mkuu wa kitengo cha mauzo wa kampuni ya bima ya Sanlam Insurance. Sanlam Insurance tuna bima za maisha ambapo kabisa ni kampuni namba moja ya bima za maisha Tanzania. Tuna market share asilimia 67.5 kwenye soko la bima za maisha. Sanlam tunatoa bima mbalimbali za maisha. Tuna bima kwa makampuni tofauti, makampuni. Tuna bima pia kwa mtu mmoja mmoja, tunaita individual life. Pia tuna bima za mikopo ambazo tunaitwa credit life. Pia tuna bima za elimu ambayo tunaita education fee benefit, na pia tuna bima za rambirambi tunasema tunaita group funeral tunatoa. Sanlam bima hizo tunatoa bima tofauti tofauti kutokana na kwamba tumemlenga kila mtu. Sanlam pia tuna bima inaitwa Faana, tunashirikiana na Vodacom, tunaita Faana bima maisha ambayo unalipia shilingi 100 mpaka 10,000 kwa kila mwezi kutokana na uwezo wako wa kiwango ambacho wewe unaweza. Bima hiyo inamkinga mtu kutokana na kifo, ulemavu unaotokana na ajali unapata mara 1500 ya majanga hayo niliyoyataja yakipatikana. Kwa hiyo kama utakuwa umechangia shilingi 100 utapata 15,000. Mara 1500 laki na nusu sore. Ukichangia shilingi 10,000 maana yake utapata milioni 15. Kifo kikitokea ile familia yako itapata milioni 15, lakini pia ulemavu unaotokana na ajali ikitokea utapata ile milioni 15. Hizo ni bima ambazo tunatoa Sanlam. Lakini pia tuna bima za vikundi maalum, vikundi vilivyosajiliwa na vikundi visivyosajiliwa. Tunaita bima za rambirambi ambazo hizo bima tunazitoa pia Sanlam. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza ukafika ofisi zetu, ziko floor ya 9, lakini pia kuna banda letu hapa kwenye hii kongamano la wajasiriamali, tupo mpaka kongamano litakapoisha, utapata ufafanuzi kuhusu vijana waliopo hapa, elimu, maana tuko hapa kutoa elimu kuhusu bima. Tunatoa elimu, wako watu maafisa wetu mauzo hapo wanatoa elimu kwa mtu yoyote ambaye atahitaji. Pia Sanlam tuna kampuni tanzu ambayo inatoa bima za vyombo vya moto pamoja na bima za kawaida. Kwa hiyo karibuni, iko floor ya 5 pale Amani Place, mnakaribishwa sana. Taratibu za kupata bima ya maisha, kwanza upate elimu ya bima ya maisha. Ile bima inakukinga na nini na bima ina maana gani? Maana yake kuna vitu, kuna jinsi ya kujiunga pia. Kwa mfano kwenye bima ya Faana Maisha unaingia kwenye mtandao wa Vodacom, unaweza ukatumia application yao au USSD kodi kwa kujiunga na Faana. Pale utaenda kwenye Voda Bima. Voda Bima pale kuna nani tofauti tofauti zipo. Kwa hiyo utaenda kwenye bima za maisha Faana, ukienda inakuelewesha mwongozo na inakupa mwongozo jinsi ya kujiunga. Lakini pia kwenye bima za elimu utakuja ofisini kwetu au kuna namba za simu ambazo tuko tumeziacha hapa, unaweza ukapiga na kupata maelekezo jinsi ya kujiunga na taratibu zake zikoje.
Faida za bima kwa mtu ambaye hafahamu, faida za bima kutoka Sanlam ni zipi?
Faida za bima, kwanza tunajua bima ya maisha ni bima ambayo inamkinga mtu kutokana na majanga ya kifo au ulemavu wa kudumu. Pale ulemavu wa kudumu unapotokea, manake Sanlam unalipa. Kwa maana ya kwamba faida mojawapo ni nini? Faida ni kwamba kuna watu wanachukua mikopo kama bima za mikopo nilizozisema. Watu wanachukua mikopo, anapata ulemavu au anafariki, ili biashara yake kuendelea, yule mtu anakuwa na wategemezi ambao amewaacha. Wale wategemezi wanaishije? Wale wategemezi wanahitaji kuendelea na maisha hata kama mtu amefariki au amepata ulemavu wa kudumu. Maana ya kwamba wale wategemezi watabaki, atawaacha. Kuna msemo mmoja unasema BABA ametuacha ILA BADO anatuhudumia. Ndio maana ya mfano halisi wa bima za maisha tunaposema mtu anapofariki anawaacha familia katika mazingira mazuri. Aidha kama alichukua bima ya elimu, manake watoto wataendelea kusoma. Aidha alichukua bima ya mikopo, manake mkopo utalipwa na Sanlam Life Insurance na watoto wataendelea kusoma au kuendelea na shughuli ambazo baba alikuwa anaweza kuziendeleza. Tumeona watoto wengi wanakosa kuendelea na shule kwa kukosa pesa za ada. Tumeona watu wanakosa kuendelea na shughuli zao, familia zinabaki ziko nyuma kutokana na kuchukua mikopo ambayo haikukatiwa bima. Kwa maana hiyo, ukikata bima ya mikopo, ukikata bima ya elimu, manake utamwacha yule mlengwa wako ambaye anakutegemea.
Kwenye mazingira mazuri, ndio faida ya bima za maisha.
Aje ofisini kwenu labda ni wapi ili kupata maelezo zaidi, ofisi zipo wapi?
Ofisi zetu ziko Amani Place pale opposite na Serena Hotel, tuko floor ya 9. Ukija pale utatupata.
Shukrani.
Haya, asanteni sana.